Choli nyambe nishike mic na ndio when I be on the mic.
Wait, mic use tafadhali. Ujue kutumia mic.
Oh, no, si hivi ndo na no, mazi hivi siku za usanii tulikuwa tunaishika manze.
Lazima ujue. Si ati unaweka ati. No, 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 you have to hold it.
No, oh, so ile kurap hivi ilikuwa panganga.
Si hiyo ilikuwa panganga tu, please, please.
Okay, so ki professional. This time manze tuko na guest wetu hapa hivi, we have James from Matamu 2.
Yeah. We, jina ni Reumac tafadhali.
Ni jina ni?
Jina ni Reumac.
Ni Reumac.
Reumac.
Abu iseme.
Reumac. Reumac.
Oh.
Yes, that's the name.
So Matamu 2 is?
Matamu is a podcast by Reumac. Yes, it's a food podcast, so make sure you're listening to it.
Ah. So it's a food podcast. Hey.
Ebu kwanza wacha introduce. Welcome to the Matamu 2 podcast. This is the episode we're talking about ugali.
Ugali.
And we are working here with this guy from Don Mega.
Don Mega himself.
I don't even know why he's calling himself a Don, and he's not.
Kwa nini?
You know, Dons are big guys.
We, uoni venye ni usijidanganye na tumbo.
Gains aziko, gains aziko.
Huku chini nini?
Kill your vibe, kill your vibe, kill your vibe, kill your vibe.
Wasa wakijua nimekalia stool hapa hivi, wakijua nimekalia nini, tachoma picha.
Kill your vibe.
Ehe.
So today we're talking about ugali, and do you know where ugali came from?
Ugali, aha. Mimi sasa ndajuaje?
Si ni Don, si ni Don.
Si nilizaliwa nikapata ugali tu kwa meza.
Hapo tu ikiwa hapo.
Nikidishi, eh.
Now, the Portuguese traders in the 19th century walileta maize.
Yeah. Portuguese tena.
Portuguese unajua walikuwa na maize huko kwao, actually from Spain huko huko hivyo wakaileta.
Ugali imetoka Spain. Muchas gracias. Naona mwanga nimependa hii story sana.
Sana. So they brought it to the coastal regions in Kenya in the 19th century.
Gracias. Aha, yeah.
Na ikakaa tu huko, haikutembea.
Aha.
But now when the British colonialists waliingia, that's when they brought now maize into the hinterland.
That's what they came with.
So the maize itself.
So talking about the maize, not the art of the ugali. Okay.
Now, once you have maize, so the British settlers brought the maize, and then they started to pay their workers in maize instead of paying them money because it was cheaper.
Yeah. Yeah. Uh-huh. In maize. Ah. Hebu endelea hiyo story hapa hivi sisi tukidishi.
And that's where you got your ugali from.
Hey. Ugali. Hey, alafu hii imetengenezwa na Joan. Hey, obu cheki osembe.
Hebu tuone useme, mazee sina kafiti jo.
Hey,
Lakini hiyo sio number one.
Podcast, you know, guys, I'm sorry you can't see what we are having, but guys from Jibonde can see what we are having. We're Jibonding on this side. Endelea, endelea, endelea.
So, when the posho mill came in the year 19 in the 1920s, when the posho mill came, it made ugali much more easier for everybody to have. Sasa huyu mjamaa anaenda anakula ugali mzima peke yake.
No, sikiza.
Hata ambi guest karibu. I don't understand this guy.
Wewe, unadhani hapo hivi ni kujipanga. Ukiongoza guest kwa nini?
So, is there, ebu shika mic utuambie, is there any other sound more iconic than the sound of posho mill zikiwaka jioni huko Ocha?
Nachoma. Let me tell you, me how I know ugali, eh?
Uh-huh.
Apparently, for other tribes in Kenya, ugali for us is a stable food, eh?
Yes. Yes. Kabisa.
But for other people, hii kitu ni wageni kwao. Kwa sapero unaona hapa nyuma.
Awa.
Like my lovely wife, I think in her marriage life, amekula more ugali than all her life.
He. Na sasa vile tulikuwa Uh-huh.
So apparently, the mother told me, ugali kwao, it used to be chakula ya dogs.
Yes. Can you imagine?
Imagine.
Chakula ya umbwa.
Imagine. No wonder wasa wanachukuanga ugali. Eh? We, tafadhali, tafadhali.
Wait, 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 please, please, please.
Leo niko na backup. Omugusi gaki, omwekera gusi, whatever gaki.
Please, please. Ndio hiyo sasa.
Skiza. So, apparently for other guys, ugali is not nini. But I think majority of Kenya, ugali ndio the stable food. Mnasikia nyinyi?
Yes.
Mjue hiyo maneno mnasemanga sijui mokimo. Sasa for example, hii nyama choma atu wanataka tukule na nini?
Ati na mokimo. What is those?
Mokimo.
What is those?
Abu chukua kwa hivyo kwanza nini?
Ebu wacha nione hii nyama inakaaje.
Abu chukua hivi. So it came with the Portuguese and never kaza kutrade.
It came, alafu now the British colonialists ndo walitembeza tembeza.
You know, let me just speak for my brother here. I think he has an issue with that because now when you start bringing Portuguese na sijui Spaniards kwa story ya ugali, umsa atachukia ugali na ataanza kuongea mbaya.
Yes. Uh-huh. Na sijui na sijui na sijui. Kabisa. Okay.
No wonder wanachukuanga ugali, wanaichanganya na maviazi, sijui na nyama.
Asichukie, asichukie. Uh-huh. Ebu let's just talk about that. Inaitangwa aje?
Inaitwa ngoja ngoto.
Hey, my friend.
Ungoje upigwe ngoto juu ni manonsense unafanya. Lakini ni nini hiyo ngoja ngoto hiyo? Apparently, so ati you be creative.
Uh-huh.
Ati leo unapika ati sijui mboga ilikuwa imebaki kidogo unairusha kwa ugali.
Whatever is there, yani.
Imagine.
Ah, my friend.
Hata mkate.
Ebu kwanza nionje hii ugali nisikie kama ni tamu.
Ati abu onje ugali ndio ujojoana kucha.
Ebu nionje kwanza nisikie kama ni tamu because I don't understand ngoja sijui ngoja what.
Oh, yeah. Wacha niwaambie, me I believe ugali. Hey, ugali, ugali.
Hey, hey.
Hey, usapere ndio hiyo.
Ugali.
Watu kwa podcast wakisikia my eating effects. Jackie, hiyo ni nyama nimerusha ndani. For guys who can't see.
No, wataenda to the, they will go to the Jibonde channel and be able to see him eating.
You'll go to my channel in Jibonde channel, then we'll drop links concurrently. Concurrently, understand is hii kirushwa hapo inarushwa huko kwingine. Brother, najua hii stuff. Usiniangalie vibaya. Anyway, as James has told me, now ugali, the art of kumake kitu venye Joanna amemake stuff, venye ameifanya, hii haijakuja na wazungu.
But ameifanya vizuri sana. This is some bomb ugali.
Haijakuja na wazungu tafadhali. Thank you. Haijakuja na wazungu.
I like to say that ugali is the African love language because everywhere in Africa tunakulanga ugali.
Ehe. Lakini ile ya South Africa ni West Africans.
West Africans inaitwa fufu.
Fufu. Ugali unakula nika Play-Doh ya watoi. Unavuta hivi na stretch kupaa ni nini?
Umefika South Africa ukakula pap. Pap, same story.
Pap.
Same story. Pap na nsima pia zinakuanga hivyo tu. Zinakuanga tu yani tu ni kakitu tu.
Nawe. Jibonde.
Pap is South Africa. Yes. Nsima is Zambia, Zimbabwe. Yes.
Ndio venye Mashirima alikuwa mimi nakula wali, nakula sima.
Ngima.
Wewe kumbe ni Zanzibar. Wewe hii inaitwa ugali.
Inaitwa ugali.
Oboke mai, we machezo nini zenyu. Inzi, unaona mpaka inzi. Inzi ingekuwa mokimo ingekama hapa. Je, maana ni ugali kakama. So mimi na believe the art hiyo ugali venye inakarangwa inatengenezwa hivyo, hiyo ni Waafrika. Tafadhali tusipatie wazungu privilege ama credit pale ifai.
Hawa walikuja tu na mahindi, sisi tukaimaster.
Tukaonyesha venye lakini mahindi kusema ukweli walikuja nayo. Wanataka kuniambia Afrika yote kuwa na mahindi na grow.
Hakuwa na mahindi.
Kwani tulikuwa tunaishi na nini bana? Wacha hizo bana.
No, actually, sorghum and millet were the most popular grains at the time. Mpaka mzungu akakuja na ugali.
Kama venye mzungu alikuja akasema Lake Victoria.
Ni yeye ndo alidiscover.
Alisema tena mimi nimediscover. No, ugali ni sisi. By the way, I think for documented so that watu tukae hapa hivi tukae tuko learned, walisema tilipatikana hapo hivyo ni Maportuguese walikam nayo.
Sisi ndio tulimake hii kitu, man.
But let me tell you my brother, si tunajua tu ukweli wasee. Omundu strong, si tuko day stuff. Wacha jibambe, hata ndo alikuja na hii ugali nini? Hata wanajua kumbe.
Hii ni yetu.
Ai, ama kukaa hiyo.
So, nikikuuliza swali.
Talk to me. Niulize.
What's one thing umewahi kula na ugali na huwezi sahau kabisa?
He.
Nikiendelea kula hii nyama.
Maziwa ya Kerandi. Maziwa ya Kerandi, for those people who don't understand, is that inaitwaje the traditional milk. Some fermented milk.
Sour milk.
Sour milk ya Wakisii. Ya Kisii is not that kali.
Yes. No.
It's nicely done.
It's
Haiko kali ile njaro, unajua Masai inaitwa iko na tangi.
not sour, it's just slight. Yes, it's tangy.
Hey.
Naona hapa kuna watu wamesoma.
Chani sip my coke
Now, the thing I can never forget, I know you know Chinsobosobo.
for you. Huh.
So these are Cape gooseberries for everybody else. My dad used to do this thing. He'd send us out to pick out the Chinsobosobo that were ready, yeah? Then he puts them together, mashes them, puts them in the microwave for like a minute. So they just warm up. See how they cook, just warm up. Alafu unaenda unaweka ugali. My friend. Woo! Lord!
Lakini na mayai pia.
Lord! Hey, ilikuwa ina slap. Hey, msee.
Lakini but you see, imagine membamba hivyo. Hiyo ndio kitu nakumbuka ugali nao. Na tusisahau bana, tusisahau na hii nyama choma kaki. Nyama choma na ugali any day.
Any day, anytime.
Any day. So hiyo discussion ya sijui nyama choma inafaa ikuliwe na mokimo, waru nini, hiyo ime
No, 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 no. It's ugali, full stop. It's ugali, full stop. There is no.
my friend. Nasikia.
Yes, yes, yes.
Your question is quite hard, eh? Because napendanga pia pan ikipika mayai napitisha napitisha.
Unaweka up hivyo. Ukipita.
Lazima unini. Inaitwangaje nani chamiku hii nini? Kuna jina unasemanga. Hiyo.
Okomba. Sasa unajua hapa kuna Wakisii wengi, hiyo ndio shida.
Ngaki Wasape hapa wamefloat. Leo ni mwagangi hapo.
Like what? And I was just about to go into something else. My grandmother used to love amagoko. So this is like the what remains on the pot after you're done. Yeah, that's amagoko. But now you're supposed to make it in such a way that you can remove it. So you remove it like literally the shape of the pot. And then you have that in the morning.
But yes.
Ni kama cereal. You have that with maziwa moto. My friend, woo, loud.
Hakuna cha kubuy kriba, ndio hiyo sasa. Mbona unaangalia vibaya brother?
Ndio hiyo conflict sasa.
Leo umesikia?
Nilienda South Africa.
I went to a place and they had nyama choma. It was some bomb choma, man.
Then unajua ndio ugali inatoka.
Alafu nikaona huko nyuma wako na yes. Wako na mtu anasonga ugali, nikasema bas, hapa niko nyumbani. Nipatie hiyo pape nyama.
Inazungushwa hivi.
We, my friend, hiyo ugali ni kidogo, ni kidogo tu imwagike kwa sahani. It was so soft. Huwezi ishika. Huwezi ishika. Like you're literally just there, just like pushing it. Just, I couldn't eat it.
What it's wobbly.
I could not eat it.
Ama iko like gel.
It's not even, it's like gel, yes. I was just like, no, imagine no.
Okay. Sasa pia iko sawa. Juu sijai kula iko sawa. Mtu angoja goto.
Ngoja ngoja please, hapana.
Acha nikuulize.
Hiyo hapana.
Ugali, let me tell you. Ugali inafika hivi. Alafu my lovely wife here anasema ati ugali has a plain taste.
Yes.
No. Let me tell you the story.
Uh-huh.
So my sister is in Germany, and they had a cultural day where they cook for each other foods.
Yes. Yes.
So she cooked ugali and nyama.
Yes.
So the Wazungu, the Germans there were like, ugali is stale.
This is interesting.
It's nika chesa, haina taste.
Ay, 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 my goodness.
So ni
Atichesa.
Atichesa.
chesa ya nyama.
Atichesa.
Ya nyama, as in haina taste, ni a blunt. Oh, the word was a blunt taste.
Blunt guy.
Oh yeah, ugali has a blunt taste. So it accompanies the meat.
What?
So they didn't like the ugali, but they liked the
Ay, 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 ay,
Atichesa. Mi hapo ndo sijasonga.
ay. James, abu tafadhali, abu address her.
Chesa.
Tafadhali.
No, the thing, a well-made ugali tastes kind of like popcorn. That's when you know, and because hata ukisikia hiyo harufu, it's at the toasted. It's well toasted.
So you think my sister's ugali was bad?
Kama hii. Yeah, just ni roho safi tu, siko ubaya.
Shiko, James amesema ugali yako iko chini.
Ni kwa roho safi tu, siko ubaya.
I believe ugali ni the one, ni the bomb food in Kenya because hata zile jogoo ilikuwa out of the store. Unaona venye the whole country went into a riot. Ni kama BBI.
Kabisa.
Hii story ilikuwa serious. It was serious. There's no jogoo in the nini. Huwezi pata ati hizi story zingine kuna ribika ati sijui ati waru imefanya waru pandisha bei, we don't care.
Ati waru imepanda bei. Ai. No, nobody cares. But ugali
But wewe uliona venye kulienda riot juu jogoo imeongezwa pesa.
ilipanda na 10 bob.
It was the country went to a standstill.
Wasa wako chini.
Ati wasa wako chini. You see, my brother here keeps on saying tuko chini. That's the problem. They don't understand the authenticity of
Si mbaya, but pia si ati ni kila kitu.
See all that. Yeah.
Tusiifanye ati ni kama ati sasa ati ugali ati ndo ati
See all that.
But let me ask you, wewe Paul, chakula gani unaweza kula from Monday to Sunday every day na itakubo?
Waru.
Ngoja usikie akisema waru.
Ngoja ngoja, don't worry, I'll wait.
Waru.
naimake ikiwa chipo, naimake ikiwa ngoja goto, naiweka kwa stew, naiweka kwa
Waru can be modified. It can be modified to many things. You can make it to a saute. You can make it into fries. You can make it to mokimo. You can make it as in you.
ndo hata unasema ugali na like ugali na nyama.
It has variety. Eh.
Huwezi kula tu peke yake. Ina need kitu ingine ndo sasa.
But you know kuna ile unakula, ushaikula ugali na chumvi?
Hebu mwambie.
Ugali na chumvi. Two. That's all you're eating. Just ugali and chumvi.
In fact, let me do it now.
Please, please, please. You weza. You weza.
Allow me. Usikie hiyo vinegar salt na kaka ugali kale.
This looks like it'll be good.
Abu, just try. Abu, usikie.
So when I was a bit younger, and I was broke, I would go to my friend's place.
Oh. Uh-huh.
We'd buy one pack of 1 kg unga ya ugali and salt. Tunakula tunashiba. Hiyo tu ndo tumekula. It was terrible.
Oh, babi elewi story.
By the way, imeslap.
Mswa chipo.
What?
Inaitwa nini?
Salt and vinegar.
Salt and vinegar. Hey.
Now that you love ugali sana,
Ah.
what's your favorite way to make it?
No.
Tell me. What's your recipe?
Cheki venye watu wameniangalia, ngoja kusikia Don Mega.
Nangoja kusikia hii recipe vile.
Don Mega kama history ya kupika najua. Let me tell you how me I cook ugali. A friend of mine called Mike from Taita. Huko kutoka huko kwa mahills basi alinieleza hivi, ukitayarisha sima unafaa you know the way you make that white uji. They keep on stirring, stirring, stirring.
Yes.
You just keep on doing that slowly until inaendelea kwa tu, inaendelea inakuwa ile Nika lava inaenda kulipuka, naendanga niki add the unga nene, then inashika poa.
Ah, okay.
So until ikifika hapo, then you watch it shika moto like for let's say a minute, then unai turn upside down. Ina feeling ikiwa soft kidogo, lakini kisha kingia kabaridi kidogo, ndio inakuwa hii texture inakaa hii.
Hii texture ya ngumu.
Hapo nimesema vizuri?
Vizuri sana.
Ah, kabisa.
Na unapimanga aje kama imeiva?
Sina ulimi na test.
Hapana. Sio ile njaro unatoa kidogo, alafu unachapa kwa wall uone kama ita stick. Kama haita stick, unajua imeiva.
Hiyo ni kuwaste. Which communities imeiva kupika ugali? Tuongea tu Waluya.
Waluya.
Kweli? Anyway, I think
You've never gone to a restaurant alafu ukakaa hivi chini ukakula ukasema, "Ah, hapa kuna Mluya alipika ugali."
what's different with the ugali?
Hii texture, hii inatoka hivi ngumu.
Inatoka hivi vizuri.
So that's what they do. That's what they know how to do and do well. Now, just as a last bit for my podcast, I want you to tell us about Jibonde.
Yes.
A bit about Jibonde. Ndio pia nikule nyama.
So Jibonde ni it's just wase kudishi. Unasikia vile, matamu tu. Wase dishini, jibondeni manze. Mi nakwanga na one motto. Watu husemanga, do you live to eat ama you eat to live?
Live to eat.
Exactly. Because ukikaa kwa hii maisha, what do you look forward to?
Nothing except food.
Exactly. Christ ndo anakuja kabla Christ akam tujibonde.
Ndio hiyo sasa.
Let's eat and enjoy.
Kwa sababu huko mbinguni hatutokuwa na jibonda hivi sana.
No, tutakuwa tunajibonda huku
Milk and honey. You just care land of milk and honey.
Landa milk honey.
Land, milk and honey.
We, hapana, kwa Habakuk kuna mti ya bacon itakuwa.
Hiyo tu.
Na wife yangu nikasema, brother, unajipandanga kudishi sana. So anza tu food vlog, tuendelee mbele.
Sana. Ehe. Ehe. Tuende mbele.
Just
Na hivyo tu ndio ulianza.
ndivyo tu ndo nilianza kujibonda. Here I am. Tuendelea Apparently tuko wengi.
Ndio hiyo sasa. And I saw that you have a burger that you've done.
Yeah. Yes. This burger is called Jibonde Mega Burger. For people out there. Excuse me, give me the number. We have people listening. What's so special about this burger?
Description.
It has two patties. The patties are marinated overnight, well seasoned. Iko na bacon. For those guys who don't like bacon, there's a alternative to that. Maybe utarushwa kimushroom hapo. Iko na nini? Iko na caramelized onions.
Caramelized.
Hiyo. Gaki gaki hiyo jina ni ngumu.
Caramelized. Ni ukisi, ni ukisi, ni ukisi, ni ukisi.
Caramelized onion. Hiyo na iko na a secret sauce from Charrd Grill. Chef Rubia is the one we've collaborated with.
Aight.
Sasa hiyo burger Aisha, hata tungejua tungeirusha hapa hivi kwa hii show.
Ingekuwa tu hapa mahali.
Hapo na kisembe ingingi maybe sembe ndo tu kurusha huko na kichinsaga. Lakini ndio sasa that's how we came up with it and we're rolling with it mbaya.
Right. Good. I'm happy to hear that.
Yeah. Yeah.
It's now Matamu tu happened when I was cooking dinner one day, and I decided that I need to tell people stories about food because I love telling stories.
Alafu na wewe. Yeah.
I am a storyteller. Napenda kuongea sana.
Lazima tutakurudisha hapa mara ya pili. Hii itoshi.
So yeah, we just started like almost a month ago now, and we seem to be doing well, and people are enjoying it.
Yeah. Wow. Kama uko Jibonde mzee doing well. Unajibonda na Don Mego kwa sawa. Let me sign out, ndo sign out pia wewe.
So,
Hey, my brother, yes, kina Mike manze. Okay, sorry, I'm getting excited. Jibonde way out. Usisahau kusubscribe hapo hivyo chini, tukiunleash episode tutaunleash mpaka venye utaona utasikiza podcast hapa kutoka kabisa, usikie ni aje venye kuna go down, alafu pia tunaandika hapo venye unaweza get your burger ama au sio, na tukisonga mbele mbele, Unasemaje?
ndio hiyo sasa. Ndio, ndio. All right. Thank you for listening to the Matamu tu podcast.
Kabisa.
And I think we have to do this again. We really have to do this again.
Definitely. Lakini HBO watu wamehate huko nyuma, sidhani kama wataki utaleta gojo.
I'm a haters. I think it's time
That's what we'll do.
we'll bring that one and we'll last a whole episode on that. Sindio?
That's what we'll do.
Ndio sasa. Fiti.
Jibonde, we are out and podcast.
Cheers.
Kabisa kabisa. Cheers.